Vile. Fanya kama aonavyo anavyokuambia au anavyokusukuma Roho Mtakatifu. Kwa sababu anapokufia nguvu ni hata kufanya kazi ya Mungu. Anakuponya lakini hata kufanya kazi yake. Anakuponya na kusudi maalum. Kuna mtu anayepokea Roho wa Mungu afu Mungu asiwe na kazi naye. Lazima kuna uvuvio upo. Namba 2, usiseme kitu ambacho Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu hajakuambia. Usitoe unabii wa uongo. Unapotoa unabii wa uongo au unasema kitu ambacho Roho wa Mungu hajakuambia, manake ni tafsiri mojawapo unatweza unabii. Unasema kupitia akili yako kwamba Roho wa Mungu aliye ndani yako hana kazi. Hiyo ndio maana ya watu kutoka kwenye kudumu kwenye uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu. Usiruhusu. Namba 3, dumu katika kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu yanafanya mtu adumu kwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Namba 4, uwe na njaa na neno la Mungu kila wakati. Uwe na njaa, maana kuwa na kiu kumtafuta huyu Mungu kupitia neno lake. Kwa nyumbani soma Biblia, fungua mafundisho unayoandika hayo, jifunze. Unapofungua Biblia, maana unasoma neno la Mungu, unamsoma Mungu jinsi anavyotaka, jinsi anavyotaka uishi, utakuta tayari unazidi kudumu. Namba 5, dumu katika kuomba. Omba. Kudumu katika nguvu za Mungu ni kuomba. Tafuta muda, omba nyumbani kwako. Usisubiri kuja kuomba tu hapa kanisani. Na nyumbani kwako uwe na ratiba ya kuomba. Tafuta saa, tafuta nusu saa, tafuta hata dakika 15. Dakika chache ulizo nazo, wala usizidharau. Hizo zitakupa matokeo makubwa, kwa sababu umeonyesha nia ya kumtafuta Mungu. Watu wa Mungu, tafuteni Mungu maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu. Yeye ukimtafuta anapatikana. Kwa hawezi kupatikana kama usipomtafuta, na kumtafuta kwa njia ya maombi. Mtafute, mwite, atakuitikia. Sasa tunaenda kwenye mfano, faida ya kudumu. Faida utakaopata wakati unadumu katika uvuvio wa nguvu za Mungu. Kwanza kabisa, wakati unaongezeka, wakati unaongezeka, wakati unaendelea kudumu kwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu, kuna faida unaipata. Faida ya kwanza, unakuwa na nguvu mno, nguvu nyingi mno, sio chache. Unakuwa na nguvu nyingi, lakini hii nguvu kwa nini imekuwepo? Kwa sababu nadumu kwenye uvuvio. Ikiwa nimezungumza vipengele vya kudumu kwenye uvuvio, basi utaona faida utakayopata. Nataka nikwambie, kuanzia leo vifuatie vipengele ambavyo nimekufundisha. Anza kukaa navyo, tembea navyo, hutakuwa kama ulivyo. Hebu tamani na wewe utembee na nguvu za Mungu. Usitamani kukaa kama ulivyokuwa. Usitamani kukaa kama ulivyokuwa. Ongeza bidii ya kumtafuta Mungu. Faida ambayo utaipata, utakuwa na nguvu. Sasa kwenye nguvu hiyo nataka nizungumzie kidogo nguvu, na nitaonyesha mfano. Jioni nataka tuwe tunamdhihirisha Mungu, sio tu kufundisha,